Turejee hapa Nairobi ambapo Rais William Ruto sasa anasema atawaaibisha wanaoshuku utekelezaji wa ahadi ambazo ametoa katika ziara yake ya maeneo bunge mbalimbali ya kaunti hii ya Nairobi. Kwenye siku ya tatu ya ziara yake, Rais Ruto alitoa ahadi za takriban shilingi bilioni 3 leo tu akizuru maeneo bunge ya Dagoretti South, Dagoretti North na Westlands, kama anavyotuarifu Emmanuel To.
Hoye! Westlands hoye!
Siku ya tatu katika ziara ya kaunti ya Nairobi ilianza alipoachia Jumanne, akiendelea kutoa ahadi kochokocho kwa wakazi wa Nairobi. Rais William Ruto akiahidi mamilioni ya fedha ya kukamilisha ujenzi wa daraja la Kangemi eneo bunge la Westlands.
Nimetafuta pesa shilingi milioni 400 kukamilisha hiyo daraja ya hapo Kangemi. Nihakikishe ya kwamba hiyo daraja imekamilika, ndio kusiwe na hatari yoyote kwa watu kutembea hapa.
Rais Ruto akiahidi shilingi takriban bilioni 1 za ujenzi wa masoko ya Riruta, Kawangware na Kangemi kwenye msururu huo wa ahadi.
Na nimekuja kuwatangazia soko ya milioni 500 tunajenga hapa Kangemi, ndio wafanyibiashara wa hapa waendelee wafanye mambo yao na Kenya isonge mbele.
Kando na masoko, rais pia alitangaza kwamba ametenga shilingi bilioni 1 ya kujenga madarasa katika kaunti ya Nairobi, akiwa na haya ya kusema kuwahusu wanaoshuku ahadi zake.
Hii daraja mtaona ikijengwa na macho yenu, na tutawaaibisha wale ambao hawaamini, tutawaweka aibu kwa sababu tutajenga na itafanyika.
Haya yanajiri huku Rais Ruto akiendelea kuhubiri injili ya umoja wa kitaifa, akiwachachawiza wafuasi wa kinara wa ODM Raila Odinga katika maeneo bunge ya Dagoretti North na Westlands.
Tumekubaliana na Prime Minister Raila Odinga ya kwamba tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuunganishe Wakenya wote.
Tuishi kama taifa moja, kusiwe na ubaguzi wa aina yoyote, tusiwe na ubaguzi wa ukabila, ubaguzi wa dini.
We have more that unites us than what divides us. Tusikubali kuwekwa kwa mtego ya siasa ya ukabila. Sisi Nairobi tunajua kabila mbili peke yake, tajiri na maskini.
Haya yanajiri rais pia akiahidi kushughulikia fedha za ufadhili wa elimu ya juu HELB kabla ya Ijumaa wiki hii. Rais William Ruto anatarajiwa kuendelea na ziara yake hapo kesho na Ijumaa, akiendelea kuzuru maeneo bunge tofauti tofauti.